Union of European Football Association UEFA inafahamika kama ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini je, kabla ya hapo kuna jina lilikuwa linaitwa kama ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini lilikuwa ni jina tofauti na hili ambalo unalisikia hii sasa. Karibu kuweza kufahamu zaidi, na leo nakuletea mambo saba kuhusiana na kombe hili la mabingwa barani Ulaya, labda mwanamichezo hukuwa unayafahamu. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwao MBet pamoja na DSTV. Karibu kuweza kufahamu nini kuhusiana na ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Na leo nakuletea mambo saba kama nilivyokuambia hapo awali, na jambo la kwanza ni kwamba kombe hili lilianzishwa rasmi mwaka 1955 na lilikuwa halifahamiki kama UEFA Champions League, bali lilikuwa linafahamika kama European Cup Winner, yani ni kombe la mshindi wa Europe, lakini sio kombe la bingwa wa Ulaya. Na baadaye jina hilo lilikuja kubadilishwa na kuitwa UEFA Champions League. Labda mwanamichezo hukuwa unafahamu, lakini zamani lilikuwa ni kombe la mshindi, sio kombe la bingwa barani Ulaya. Lilikuwa ni European Cup Winner. Lakini pia jambo la pili, mwaka huo huo 1955 mechi ya kwanza ya kombe la mshindi, kwa sababu ilikuwa inafahamika kama kombe la mshindi na sio Champions League, ilichezwa Septemba 4 mwaka 1955 kati ya mchezo ambao uliwakutanisha Wareno Sporting Lisbon dhidi ya Partizan, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa kutoshana nguvu kwa sare ya bao 3-3. Hiyo ndio mechi ya kwanza ambayo imeingia pia katika kitabu cha historia ya michezo ya UEFA Champions League. Kwa hapo zamani ilikuwa inafahamika kama kombe la mshindi, na ndio mechi ya kwanza kupata sare na ndio mechi ya kwanza ya kombe la mabingwa barani Ulaya. Lakini pia historia kuhusu wimbo huu, hili ni jambo la tatu, ni kwamba wimbo wa UEFA Champions League baada ya kubadilishwa jina kutoka European Cup Winner mpaka UEFA Champions League, wimbo huo uliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, uliandikwa kwa lugha ya Kifaransa, lakini pia uliandikwa kwa lugha ya Kijerumani. Yaani zimetumika lugha tatu ili kuandika wimbo huu wa UEFA Champions League. Lakini waliohusika kuandika nyimbo hiyo ni Tony Britten ambaye ni raia wa Uingereza, ndiye aliandika wimbo huo. Lakini katika kuimba wimbo huo alishirikiana na Academy of St. Martin in the Field, ambapo ni academy ya kimuziki iliyoko pia nchini Uingereza. Mwaka 1992 ndio wimbo huu ulirekodiwa na kutoka kama kuwa official song ya michuano ya ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, na ndiyo hapo ikaanza kufahamika rasmi kama UEFA Champions League na si European Cup Winner, yani kombe la mshindi. Hilo ni jambo la tatu mwanamichezo inabidi ufahamu. Lakini pia jambo la nne ni kwamba Real Madrid ndiyo timu ya kwanza kuchukua michuano hii, ambapo alifanikiwa kuchukua mara tano mfululizo. Lakini pia katika mchezo huo alicheza dhidi ya Stade Reims ya nchini Ufaransa na kupata ushindi wa bao 4-3, na ndiyo Real Madrid ilikuwa ni timu ya kwanza kuchukua michuano hiyo, lakini haikuwa ya kwanza hapo, bali ilifululiza kwa misimu mitano mfululizo. Hiyo ni Real Madrid. Lakini pia jambo la tano kutoka katika michuano hii ya ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya ni kwamba katika timu 22 ambazo zilishawahi kucheza fainali, kuna timu mbili ambazo ziliwahi kucheza fainali nyingi lakini hazikufanikiwa kuchukua kombe hilo mara nyingi. Nazungumzia SL Benfica kutoka Ureno, lakini pia Juventus Turin, kibibi kizee cha Turin. Ni kwamba wote wamecheza fainali saba lakini wameshinda kombe hilo mara mbili kwa Juventus, lakini kwa SL Benfica, na kukosa fainali hiyo mara tano. Kwa hiyo mara tano wamepoteza michezo, lakini wameshinda michezo miwili katika fainali saba ambazo wamekwisha kutana na timu mbalimbali katika fainali ambazo wamecheza. Hiyo pia nimekufahamisha kupitia SamMisago TV katika mambo saba ambayo inabidi uyafahamu mwanamichezo kuhusiana na kombe hili la mabingwa barani Ulaya. Lakini pia jambo la sita ni kwamba katika fainali ya UEFA Champions League ambayo iliwakutanisha miamba miwili kutoka Ujerumani, nazungumzia Borussia Dortmund dhidi ya Bayern Munich, na hii ilikuwa ni fainali ya kwanza kutazamwa zaidi duniani. Takriban watazamaji milioni 360 walitazama katika vituo mbalimbali vya televisheni na kuingia pia katika rekodi ya kuwa fainali ya kwanza duniani ambayo ilitazamwa kwa watu wengi zaidi, na hakuna fainali ambayo imeshatazamwa mara nyingi mpaka sasa hivi kama Bayern Munich na Borussia Dortmund. Lakini pia jambo la saba ambalo inabidi ufahamu mwanamichezo ni kwamba nchi ya Hispania Ndiyo nchi ambayo imeongoza kutwaa taji hili kwa mara nyingi zaidi, kuchukua mara 18, huku mara 13 zikienda kwa mabingwa Real Madrid, huku mara 5 pekee zikienda kwa FC Barcelona. Na ni timu mbili tu nchini Hispania ambazo zimewahi kuchukua kombe hili, na Hispania inashika nafasi ya kwanza kwa vilabu vyao kuchukua mara nyingi zaidi ya kombe la mabingwa barani Ulaya, wakifuatiwa na Ujerumani pamoja na Uingereza, huku AC Milan wakishika nafasi ya pili wakiwa wamechukua mara 7, huku Liverpool wakishika nafasi ya tatu wakiwa wamechukua mara 6. Lakini pia miongoni mwa vilabu ambavyo vimechukua ligi kuu mabingwa barani Ulaya nchini Uingereza ni kwamba Liverpool, Manchester United, Aston Villa pamoja na Nottingham Forest na Chelsea. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo zimeshawahi kuchukua. Kwa hiyo habari njema kwamba Mbwana Samatta anacheza timu ambayo tayari imeshawahi kuchukua ligi kuu mabingwa barani Ulaya. Mwaka 1982 Aston Villa alifanikiwa kuwa bingwa wa UEFA Champions League. Nimekufahamisha pia kupitia SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet pamoja na DStv. Sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutumia bando ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. Hakikisha unapakua app ya Mbet ili kuweza kubeti bila mipaka, kwa sababu wao ni nyumba ya mabingwa. Make sure na wewe unakuwa bingwa kwa kubashiri kwa usahihi kabisa. Lakini tuko nao DStv wanakwambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi pia ukilipia kifurushi kimoja basi DStv wanakupa shavu la kusogeza kifurushi cha juu zaidi. Ukinunua kifurushi cha family basi wanakupa shavu la kifurushi cha compact. Hakikisha pia unakuwa mwanafamilia wa DStv. Mimi naitwa Idi Mula, zilikuwa ni Sports Updates. Make sure una subscribe YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine.